Anamtafuta mdudu ziki azemunu, tangu alikuwa mtu zamani zamani. Wedigala anamtafuta mdudu ziki azemunu, tangu alikuwa mtu hapo zamani zamani.
Kijana, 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 naomba nisaidie.
Nikusaidie? Nikusaidie nini?
Ndiyo, nisaidie huu mkoba kuupeleka pale mgundi wa bodaboda.
Una shida gani?
Tumbo linaniuma baba.
Sasa kama tumbo linakuuma umewezaje kutoka nyumbani kwako huko mpaka kufika hapo? Je, unashindaje kutoka hapo mpaka kwenda pale kwenye bodaboda? Au ngoja nikutie. Bodaboda!
Kijana, naomba nisaidie kuufikisha mkoba mgundi wa bodaboda pale. Baba pale, naomba nisaidie, nashindwa kwenda nalo.
Una 2000 hapo?
Sina baba.
Ah, tena.
Bosile anatafuta mdudu ziki hajulikani, anapatikana ngani barini. Oh, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, au kwenye mito, atafuta kote duniani duniani. Ziki ikizidi sana akili nachoka, unaweza pewa hesabu za kugawanya ukajumlisha. Digala anamtafuta mdudu ziki azemunu, tangu alikuwa mtu zamani zamani.
Bwana waje.
Kama kawaida.
Kwa abiria.
Ah, poa, nenda wapi?
Aya, asante. Wewe kaka,
Oh.
Hem, njoo kwanza. Kaka, simu yangu mbona siioni?
Ah, simu yako?
Ndiyo, simu yangu niliiweka hapa, mbona siioni?
Acha mambo yako bwana wewe. Umetoka pale umesema tumbo linakuuma, nimekusaidia begi lako hadi hapa nimekuletea. Mimi sijafungua mfuko wote mwenyewe, si unaona tumeongozana vizuri hapa.
Simu yangu siioni, umeniibia simu yangu.
Sina mimi nimefungua mkoba tena huo.
Jamani, simu yangu niliiweka hapa, mbona siioni? Hata unaiona hapa? Mbona siioni?
Ndio. Acha mambo yako bwana.
Inakuwaje? Mbona sasa?
Udada bwana katoka kule bondeni, umeona? Pale bondeni mimi nilikuwa nimekaa pale. Asema tumbo linamuuma, nimsaidie begi lake kumletea kwenye mdundo bodaboda. Nimempigia neno hiyo, nimeita bodaboda akasema ah, nisaidie. Umeona nimemsaidia hadi hapa. Sijafungua kitu chochote, asema simu haioni.
Wewe mwizi, umemwibia simu yake.
Wewe mwizi tulia.
Ah, mimi simuibia jamani, nisikilizeni.
Ndio mwizi.
Simuibia.
Wewe mwizi tulia.
Ah, sasa mwizi kivipi?
Mwizi ameniibia huyu, ameniibia simu yangu.
Mwizi. Kakuibia.
Ah, jamani nisikilizeni.
Wewe mwizi, mwizi, mwizi.
Simu yangu ameniibia.
Kivipi?
Na ndio mnapenda kuonea sana wanawake nyinyi.
Toa simu. Ah, sina simu mimi.
Ndio.
Simu yangu tu hii hapa, hii sina simu.
Wajifanya kama umemsaidia leo.
Ah, nisikilize kwanza. Sasa unanitaka vipi?
Hii sio ya kwako. Hiyo sio ya kwangu.
Sasa unanitaka vipi sasa bro?
Simu yangu ameniibia, simu yangu ina cover la nini? La Yanga.
Mwizi huyu hapa, mwizi kamwibia shoga yangu.
Mwizi vipi? Subiri kwanza, unamtaja mwizi afu sielewi mazingira yenyewe kama haya.
Kamwibia simu, hana simu shoga yangu kamwibia.
Wa pacha vipi kwa mbona sio kuelewa kuna mtu
Ah.
Ah, unajua mwanangu mimi nilikuwa pale bondeni, umeona nimekaa.
hivi.
Udada katoka zake kule bondeni kaishia pale, tumbo kasema tumbo linamuuma, nimsaidie begi lake, akamwambia nikutie bodaboda, akasema hapana nisaidie. Nambebea begi lake namletea hadi hapa, asema simu yake haioni.
Ndio kaiba.
Pia ujue wewe miguu sikiliza, unajua afu mimi nakuona haka sana unajua. Kama vipi sikiliza.
Na inaonekana wewe na yule mmoja.
Subiri kwanza, subiri, subiri. Wewe una simu?
Ndio ipo.
Ipigie simu afu tuone kama kweli naita au vipi.
Wewe, huyu simu anayo, tutaandika.
Mwizi ndio kaniibia kwa sababu simu niliweka hapa.
Hebu lete namba, lete namba tuandike. Utajua tu hii simu kama amechukua au hajachukua.
0686 90 10 28 17.
Simu inaita hii.
Mbona hapa isikiki?
Nimeweka vibration.
Halo. Johnson. Ujambo? Simu iko nyumbani au? Ipo nyumbani.
Naona sasa tunachukulia poa, unajua mazingira yenu angalieni, unajua ni mabi mkubwa, unajua nini?
Nisamehe jamani, nisameheni.
Afu kipini wewe. Angalia bongo hapa.
Kushtuka kupo. Sasa kama tu sisi tujua amemwibia.
Jamani, nisamehe baba,
Angalieni sasa mazingira kama haya.
Sasa tuangalia na wewe unavyoonekana kama neno moja.
nisamehe. Nisamehe jamani, naomba mnisamehe. Jamani, nisamehe, nisamehe.
Pole shoga yangu. Shoga yangu, muda mwingine uwe na subira, likitokea jambo usimuhisi tu mtu. Pengine sio mwizi kakusaidia kweli jamani.
Nimeelewa. Nenda.
Unaenda hospitali au?
Wedigala anamtafuta mdudu dhiki adhemunu, tangu alikuwa mtu hapo zamani zamani.
Wewe. Wewe. Tulia hapo. Tulia wewe. Tulia.
Kwani vipi jamani?
Tulia. Kaa chini.
Kwani vipi mbona sielewi?
Huyu mwali wetu tunacheza naye. Jikune. Jikune. Ah, jikune. Jikune, jikune. Wewe nimekwambia jikune hivi. Jikune mbala hiyo. Leta simu yangu hiyo, leta simu hiyo. Wewe bwege, leta simu hiyo.
Toa loki. Fika.
Toa loki. Au loki namba yangu ya simu eti. Mwali. Wewe chukua. Ah. Mimi nataka macho ya supu haya. Hebu mtolee macho kunywa supu.
Nisameheni, msinifanyie hivyo, mimi naumwa, nisameheni.
Msimtoboe macho hayo, mwacheni kesho akawatafutie tena ili muje kumwibia. Ndio maana wenzenu wezi wanachomwa kwa staili kama hiyo hapo. Naombeni mumwache binti wa watu aende. Ukiona kobe kainama kanatunga sheria. Ah, kipenzi changu cha moyo. Ah, Lazizi kaliaini nyonga wangu.
Hebu niache bwana.
Ah, mpenzi nini tena eh? Kipenzi, mpenzi vipi tena eh? Ya, Lazizi
Nitakutia mkofi.
mpenzi, kuna tatizo gani tena? Mbona hasira hasira? Au kwa sababu jana sijakuletea vitu unavyovitaka vile?
Sibora hata ingekuwa ya jana.
Kuna nini tena?
Wewe unazungumzia habari ya vitu. Mimi nimenusurika kufa hapo saa hizi.
Umenusurika kufa?
Nimekabwa hapo, yani bado kule kunitobolewa macho, nitakuchoma. Yani unajua nimevuruga, washachukua simu yangu, amenitia mibao.
Wapi mpenzi wangu?
Si hapo nyuma hapo sasa hivi. Nimetoka huko nakimbia nimekuja kukaa hapa. Wamenishikia kichwa wanataka kunitoboa macho.
Mpaka unataka kukutoboa macho ndio wewe mpenzi wangu?
Eh.
Mimi hapa kati nimepita nimewakuta wauni, kuna mdada anataka kutoboa macho. Kumbe ndio wewe mke wangu.
Kumbe wewe umeniona.
Ya Rabbi Mola we.
Mwanaume mbaya sana wewe. Hebu sogea huko kwanza.
Baby.
Hebu subiri. Kwa hiyo kumbe, hebu subiri wewe.
Mpenzi.
Kwa hiyo kumbe umeniona kisha umeniacha.
Ah.
Mungu wewe, nimekwambia usinishike.
Mpenzi. Ah. Mpenzi njoo basi.
Yaani wewe mbaya sana wewe. Kwa hiyo umeniona kisha umeniacha. Wangeniua.
Baby. Njoo.
Umekaa pale kumbe nasikia sauti mimi kama mtu analapo sijui kafanyaje kwa mtu atoboe macho.
Tutaongelea ndani, tutaongelea ndani hayo, tutaongelea ndani mpenzi wangu. Sawa baby.
Yaani nisikilize, umenisikia? Yaani nifanyie mpango. Simu yangu ndo kila kitu kwangu.
Yaani simu yangu ina mambo mengi ya kishenzi, yani namba za muhimu wazazi wangu, watu, yani kila kitu kipo mule, nafikiri unaelewa. Mimi nataka simu yangu. Naomba pambana, yani pita kwenye vijiwe vyote vya wauni, pambana wewe mtoto wa kiume kwa ajili yangu, umesikia? Yaani usimwogope muuni mbele kwa ajili yangu mimi. Yaani ninachokuomba, ukitaka twende sawa. Naomba yani pambana, fanya unavyofanya. Nitafutie simu yangu kesho, niletee simu yangu.
Mpenzi.
Yeah.
Mpenzi wangu. Mpenzi wangu. Ah, yule.
Ziki ikizidi sana akili nachoka, mnaweza pewa hesabu za kugawanya ukajumlisha.
Poa, vipi familia?
Unajua na rosto sana, unajua yani sielewi yani.
Una rosto yani uelewi unamaanisha ni una madili, una michongo au una rosto vipi yani? Nikumbukie mwanangu.
Bora ingekuwa mchongo wa moshi. Sielewi, sina mchongo.
Ah, mchongo. Sasa ipo vipi? Wewe mwanangu sana, unajua mimi leo katika kupita pita asubuhi mazingira ya bondeni huko nimekutana na mzee mmoja hivi. Ila mzee anajifanya kama ana vichenji vichenji, anajifanya yeye doni. Kwamba anatangaza, tunajua kwa kila raia kwamba yeye anataka naye anataka nini? Anataka MDUDU DHIKI, si MDUDU DHIKI, sinajua kwamba atakayempata yoyote yule. Najua zile kuna mkwanja mno. No, nani vile hela si milioni 2 laki laki ilikuwa si kawaida. Au mwanangu unamjua ni MDUDU DHIKI? Kwa sababu mimi nimetafuta nimeshindwa kuelewa. Kama unamjua mwanangu tulete mdudu sisi tumpeleke kule. Tushike bosi.
MDUDU DHIKI?
MDUDU DHIKI mwanangu.
Kwa nini asingesema mdudu chavi chavi au sisimizi mpaka aseme ziki?
Wa pacha. Yaani mwenyewe nimejiuliza kama unavyojiuliza wewe sasa hivi. Wa nimekaa mimi mageto sana, nimeumiza mendonga ile mendonga nimefukunywa lakini nimeshindwa kupata jibu. Ila mimi nikiwaza ili tufanye mradi ile mchongo wa pesa usicheze mbali, yani mradi tuupate. Mimi sita kitu kimoja. Unajua zile. Na wewe kwa pacha yangu mimi na imani ile hatuwezi kushindwa. Mimi nafikiriaje kwamba yule mzee yule ana watoto pale kwake, afu vitoto wenyewe vidogo vidogo tutavitusumbue. Mimi nataka kwamba tunaenda pale vile tunaviteka, tunavifinya, tunavitia kwenye mfuko, alafu tunasepa nazo sisi yule ndio tunamchekesha yule mzee aje pale alipe vichenji, alafu tunamwachia mazingira yake. Ndio tushamaliza mchezo. Au unasemaje hapo pale?
Hivi kumteka mtu unadhani rahisi kama unavyodhani wewe?
Pacha. Sawa, kumteka mtu sio kitu kidogo, lakini kwa roho zetu mimi ninapokujua mwanangu na mwenyewe tushafanya michongo kibao. Mwisho juzi tu hapo miaka kumdondosha mtu. Najua sisi kwenye pesa mwanangu hatunaga rafiki. Alafu vile vitoto vidogo havitusumbui mwanangu, vile vyenyewe sisi tunavifinya tu.
Ah.
Najua sisi kupata pesa tu mwanangu, angalia angalia bwana yetu. Wewe hutaki kushikidoni nini mwanangu? Vikuka kama hivi hapo mwanangu unavifungia tu ndani.
Tatizo unaongea sana. Tatizo unaongea sana. Hivi unadhani kumteka mtu ni rahisi kama unavyodhani?
Sasa acha mwanangu, yaani hivyo unajua hela mwanangu, kwenye michongo ya hela unajua kabisa sisi hatunaga ile, hatunaga yani kumwangalia mtu usoni, sina unajua ile hela. Alafu mimi nishatangaza ongea sana, unajua sisi hatuangalii sijui nini kuteka, si kitu rahisi. Sisi tunakamata, tunafinya, tunamuita mzee aje bwana lete vidusko, mtoto wako tumemweka sisi ndani. Akimwona siku mbili tu akamuone lazima vurugwe yule ana mawe. Tunaishi bosi. Au mwanangu unapenda kushinda shinda maskani bila sababu.
Tulia kwanza, hebu tulia kwanza. Unajua siku zote unakuwa sio mtu wa kunyooka, unajua. Sio mtu wa kunyooka kabisa. Hebu nyooka, ingia katika kitu ambacho unachotaka kuzungumza. Nimekwambia mwanao sielewi na lost. Zungumza kitu ambacho unataka kunyooka. Wewe unaimba taarabu, afu shanganyia umevaa moja, afu uchezaji wenyewe mdogo sana, mauno madogo vipi? Hebu zungumza kitu unachotaka kuzungumza. Una uelewa mzuri sana. Ila okay, sawa. Wazo lako zuri sana na nimelipenda. Sasa mimi nadhani tuangalie kesho staarabu, tutajua tunafanyaje.
Digala anamtafuta MDUDU DHIKI azemunu, tangu alikuwa mtu zamani zamani, Digala anamtafuta MDUDU DHIKI adhemunu, tangu alikuwa mtu hapo zamani zamani.